Mechi imepigwa tatu mtungi, yani kilo safi, yani mechi yenyewe kwanza ilikuwaje Bigi?
Mechi ilikuwa mzuri kwa upande wetu na tumecheza mpira mkubwa, na ndio maana namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi wa bao tatu. Sio ushindi mwembamba, ni ushindi mzuri unaendelea kutusogeza katika harakati za mbio za kupambania ubingwa. Mimi na imani hatuna shida kwenye hilo, tumecheza mpira mzuri na tumepata ushindi wa mabao matatu.
Vipi sasa safari ile ya ubingwa, kwa sababu hayo yote hizi zote ni mbiringe mbiringe tu hizi za ubingwa, unaionaje kwako Bigi?
Safari ya ubingwa kwa upande wetu nadhani ni mapambano ambayo ndo tumeshaanza kuyapambania na tuna imani katika hilo kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah ni swala muda tu. Simba kuwa bingwa ni swala muda, ni wakati ukifika sitakuwa machampioni. Tuna kila sababu ya kuwa mabingwa.
Vipi sasa boli inavyopigwa nini? Unajua kuna wakati unapata matokeo lakini unafanya tathmini za boli kwanza, boli inatembea kweli, mipasi inapigwa, udambu udambu yupo vipi Bigi ukicheki Simba?
Yani kama ukitaka kupata kipimo sahihi kwamba je, uliona golikipa wetu Ayubu kipindi cha pili akipigiwa hata mpira na Coast, kama hamna basi jua mpira wote tumecheza sisi. Ndio maana nakwambia kwamba Simba tumecheza mpira mkubwa na tumeshinda goli tatu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Bereke kama sheria hivi.
Na mpira kaondoka nao. Hiyo ni harakati tu, tuambie kwamba yule ndo mwenye kiatu chake au ndo mwenye viatu vyake pale Msimbazi mwaka huu. Viatu vitakuja vingi sana.
Unatupanga Bigi.
Ni uhakika nakwambia, ndio maana akasema swala muda, muda ukifika kila kitu kitakuwa bayana mzee.
Vipi sasa wenzenu jana tuliona wanapiga 5-5 jana, gari linaanza kukata mafuta.
Sisi zile tano tano zao hata hazitushtui. Kuna mtu ukiona mtu anashtuka na goli tano tano za Yanga, huyo sio mwana michezo.
Bwana.
Yaani goli tano unacheza na nani? Unacheza goli tano unampiga na nani yule nani tuseme yule KMC.
Nani? JKT au Asa?
KMC amepambania katika ligi kuu, amecheza playoff. Kumbe naye amejisahau kapanda vile vile, mzunguko unaanza na timu yake mbovu, kapigwa tano. JKT kapanda msimu huu kapigwa tano. Umeona na Mungu wachezaji wao na wachezaji wazoefu ambao wakongwe kwenye ligi wamewapa changamoto jana, na umeona wamepata matokeo ya kuomba Mungu.
Akina Nyoni.
Maana goli moja dakika zile pale ni maombi tu ya Mungu na Mungu akawakubalia kuwapa ushindi. Kwa hiyo mimi naambiaga wasipende sana kumaliza maneno kwenye mchezo wa mpira. Si kikubwa nataka ushindi, tuna imani kwamba timu yetu ikishinda wana Simba tunafurahi. Yes.
Bigi, vipi sasa mna mechi ya klabu bingwa ya marudiano kule Ndola, mlitoa sare ya 2-2. Macho sasa tuko hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, vipi sasa?
Na imani kwamba kwa matokeo tuliopata Ndola sio matokeo mabaya. Matokeo ya goli mbili away kwa mbili sio matokeo mabovu. Na imani kabisa tunakuja kufanya vizuri nyumbani na tunakwenda katika hatua ya makundi. Pia nipende kumwombea mchezaji wangu, beki wangu mahiri kabisa. Mimi napenda kumka Enoch Inonga Baka Varane, Mwenyezi Mungu amjalie apone haraka. Tunamhitaji wana Simba, Simba inamhitaji kwenye mashindano yetu, ni mchezaji wetu ambaye mzuri. Nadhani kapata injury, hatujui ni injury ambayo ina ukubwa wa aina gani, lakini tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu amponye kwa haraka, arudi kuja kutumikia klabu yake.
Dogo ambaye alimsababishia Inonga majeruhi kapata red card. Bigi, hebu comment kidogo tu kuhusiana yale mazingira ya rafu, namna ambavyo faulo ile ilikuwa.
Mimi nilikuwepo nimeangalia tukio, ni tukio la kimchezo kwamba siwezi kumpa lawama alomuumiza Enoki kwa sababu yale ni katika mchezo wa mpira kila mmoja anatumia nguvu, anatumia jitihada ya kuweza kuzuia ili mradi kama yeye kushinda ashinde na kama beki asiweze kufungwa. Kwa hiyo kama inatokea unaona kabisa hata kuna muda wachezaji wenyewe kwa wenyewe timu moja wanaumizana mazoezini. Kwa hiyo tukio lililotokea katika mchezo ni sehemu ya mchezo. Mimi ndio maana nimependa kusema kwamba namuombea mchezaji wangu Enoki Inonga, Mwenyezi Mungu amponye arejee katika majukumu yake kwa haraka. Yes.
Miquissone leo kacheza dakika nyingi za kutosha kabisa, vipi umemwonaje?
Miquissone ni mchezaji ambaye kila unavyomuona kila siku anavyoendelea kucheza ndani ya Simba anazidi kurudi katika ubora ule ambao aliondoka nao. Kwa hiyo niwaambie wana Simba sasa Luis amerudi na Luis yuko vizuri, tutarajie mengi mazuri kutoka kwa Luis Jose Miquissone. Asante.
Ngoma ulimuona lakini?
Ile inaitwa ngoma ngumu babu.
Babu.
Ukimwita ngoma mbona kama unataka kumdhalilisha? Ile ngoma ngumu. Yule mtu sio poa. Ile ngoma ngumu. Mimi nakwambia ukweli. Walisema oh majeruhi majeruhi, sisi hatujabishana nao. Yule sio ngoma, ile ngoma ngumu. Ndio maana unaona pale kati pale kuna usalama wa hali ya juu kabisa.
Ngoma inachukuliwa inaminywa upande mwingine.
Yaani pale watu hawana hata wasiwasi. Yeah.
Chama umemwona kuna mifinyo fulani alikuwa anaifanya pale.
Wale Costa walikuwa wanadhalilika, ndio maana kuna mida alikuwa anapigwa chenga pale kwenye box pale. Alikuwa anapigwa magoli kikatili sana. Sema kutoka na ushindi tushapata mabao matatu. Mimi nasema nashukuru sana kwa ushindi wa leo. Pia namuomba Mwenyezi Mungu game zijazo tupate ushindi, tuweze kumtoa Dynamo tuingie katika hatua makundi inshallah. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nadhani madua yetu Mungu atayapokea.
Super League tunatoboa?
Naam.
Super League tunatoboa?
Super League ndio tumejipanga. Kikosi kile tunachokiona Simba kina matarajio makubwa sana kufanya vizuri kwenye mashindano ya Super League. Kwa hiyo mimi na imani kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu akijalie afya njema kikosi chetu na benchi yetu la ufundi, nadhani tutafanya vizuri kwenye mashindano haya.
Shukrani sana.
Asante.
Tunashukuru matokeo mazuri, ushindi wa goli 3 na pointi 3 sio ushindi mdogo. Unajua Coast walikuja wakajua kwamba huyu Simba ananyatiwa.
Umeona Simba huyu ni anyatiwi na tumekuja tumewafanya kile tulichoweza kupata. Umeona lakini niwaambie tu wachezaji wamepambana vya kutosha. Wale ambao wanaosema hawapambani wachezaji, basi tunawaambia tu wale ni mashabiki ambao wanaotumika, wakae kando na Simba hii, wasubirie tu matokeo yanayokuja. Simba tunahitaji tuchukue kikombe, kwa sababu kuna baadhi ya wachambuzi wanakuambia Shomari Kapombe na Mohamed Hussein wamechoka. Umeona? Sasa na mashabiki wanafata hiyo kauli. Hiyo ni kuwakosea heshima. Mtu anayokuwa amechoka hawezi kila siku ana assist. Kwa sababu ina maana ana assist. Umemwona Shomari leo ka assist tena. Lakini huko kwingine pia ka assist. Kwa hiyo ina maana ukisema hafai wakati sisi anatufurahisha, inabidi tukutathmini we ni mtu gani. Ina maana tunakufikiria unapata hela kwingine ili kumdhihaki huyu huyu apate namba. Kwa hiyo tunawaambia tu wale mashabiki aina hiyo waache. Lakini leo kitu surprise kubwa kabisa, unaona Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, mtu mwenye miguu yake miguu ya dhahabu. Kumba Henga aliilamba ile miguu. Ina maana Kumba Henga aliilamba ile miguu. Kuilamba sio kwamba alikuwa anasikia nini, kaona mguu mtamu kama sukari, kwa vile vitu anavyovifanya. Kumba Henga aliyokuwa msemaji wetu hapo awali, akaja Ahmed Ally. Kwa hiyo aliulamba kuona ni kwa ajili ya vitu vinavyofanya. Hapa katikati baada ya mechi moja, umeona watu walianza sijui Zozu, sijui Pacome, sijui nini Maxi, sijui nini, lakini sasa hivi sasa washajua Chama na hao wanaowataja ni mbingu na ardhi. Lakini ukija ukimwangalia John Otosi Baleke, mtu ya Kongo, ni striker ambayo anayowika Tanzania, hana mpinzani.
Ah bwana.
Mastriker wote wa kimataifa ukija hapa kwa yule au hamna mpinzani.
Ah bwana. Hata Konkoni.
Ana kitu gani? Hana kitu. Yule ndo mwenyewe unamuona anachukua watu anaondoka, anachukua watu anaondoka. Kama unaangalia alivyoingia kipindi cha pili kule Zambia, uliona aliwachukua watu wangapi? Alafu yule watatu akaenda kumpa bodi na kupinduka kuja kupiga pasi ndani ili tuweze kufunga. Umeona? Kwa hiyo ina maana chachu ya kule ya ushindi ni yeye. Hata zile nafasi za kujiposition hakuweza kupata mwingine, ila yeye kwa ubora wake na akili alivyokuwa na utimamu anaweza kujiposition na kupata nafasi ambazo Mungu hakumjali ya kufunga. Kwa hiyo magoli aliyoyakosa kule basi atakuja kuyafunga hapa.
Wameanza kushinda kamoja kamoja bwana. Vipi sasa? Na Robertinho huku moto umewaka tatu.
Unajua Robertinho ni kocha wa viwango, sio tatu tu. Simba sasa hivi tunahitaji kila mechi tushinde na kila mechi tutashinda. Umeona? Au kamoja kamoja zile mbili tunajua ni zile zilikuwa propaganda tu za ushindi. Kama unavyojua msemaji wao wakati wameenda kwenye mashindano ya Kizimkazi na mashabiki alikuwa na Ahmed Ally ana timu yake na yeye ana timu yake. Mlimsikia wenyewe kwenye vyombo vyenu vya habari, nilikusikieni mkimwekea clip.